Ally Kamwe, uko vizuri?
Uko vizuri, niambie ndugu.
Shwari, karibu sana kwenye Random Questions. Hapa ni maswali tu machache mchanganyiko. Cha kwanza, Ali ni mtu aina gani kwa watu ambao hawamfahamu, tofauti na kile ambacho sisi tunamuona nacho mbele ya media?
Ali ni mtu mcheshi, msikivu, anayependa kujifunza, lakini ni mtu ambaye anapenda kusimamia kwenye ukweli na anapenda haki.
Okay.
Aidha haki hiyo kwenye kuitafuta ikiwa inamgharimu hata Ali mwenyewe ataitafuta, kwa sababu haki inatakiwa ipatikane.
Hivi Ali, kuna muda huwa unaposti sana masiara kwenye Instagram yako. Ulishawahi kupokea simu ya mtu akakwambia, "Ah bwana, acha hivyo vitu bwana mimi"?
Nishai kupata kesi, sio tu mtu kupost, nishai kupata kesi ya picha moja ambayo nilipost na huyo mtu hakupendezwa nayo. Tukazungumza lakini yakaisha.
Okay.
Pengine ndo sheria ile ya mitandao inaanza anza. Zamani hiyo nakumbuka, zamani kweli kweli. Kwa baada ya pale, yes, ndo nikaanza sheria ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, ziko hivi, nikaelekezwa. Sheria ya mitandao unajua Tanzania ipo. Na sikio nilipokuwa naisoma, kama ingekuwa inafanya kazi, yani watu wanaijua vizuri haki zao, tungelala wote Segerea hapa. Mimi nakwambia wote ambao tunatuona tupo kwenye social media, ile sheria ingesema ifanye kazi na watu wakajua haki zao ambazo zipo kwenye ile sheria, magereza yasingetosha. Tungeenea wote mle na tungepelekwa wote, kwa sababu kila mtu, mimi si nilifundishwa, kila mtu namuona anafanya makosa kwenye social media. Kila mtu huyu anapost hichi kitu mwenyewe akijua hichi ni kosa.
Kuna picha ukizitazama unasema hela hii hapa.
She, sio tu picha, yani unaweza ukanipost nimevaa tu suti vizuri. Kunipost ni kosa. Yani bila mimi mwenyewe kuridhia ni kosa. Achilia mbali kumvaa vibaya. Mimi mwenyewe nimevaa suti vizuri, picha nzuri nimeng'aa. Wewe kuitumia bila ridhaa yangu ni kosa. Sasa unasema mvaa vibaya.
Bana, pale Yanga Afrika, mtu gani ambaye akikupigia simu yako lazima usite kwanza kuipokea afu ndio uipokee? Yaani unaiangalia kwanza mara mbili, huyu tena.
Walter Harrison.
Kwa nini?
Hanaga vitu vya maana, yani ni mtu ambaye ni unpredictable kwenye simu. Naweza kupigia simu kasema hivi anaongea kitu cha maana, asiongee cha maana, akaongea kitu cha ovyo, muda akaanza anataka cha ovyo, akaongea kitu cha maana. Ni mtu ambaye hatabiriki na watu wa Yanga wote wanajua. Walter ndo mtu pekee Yanga ambaye huwezi kupokea simu yake kwa loudspeaker. Huwezi kufanya hilo jambo kwa Walter. Loudspeaker. Huwezi. Mtu wa Yanga wote muulize.
Huwa unafanya ubunifu mwingi sana. Kuna mchezaji ambaye huwa anakuambia kabisa, kaka, hiki nishakiona. Yaani kila siku ni wa kwanza kutafuta, kaka, hiki nimekiona, umekizungumza hivi, umekizungumza hivi.
Na msimu huu. Msimu huu Wachezaji ambao wanafuatilia ubunifu wangu sana wengi ni hawa wanangu, kina Jobu, nani, Msheri, Kibabage, Kibwana, Baka, Muda.
Hata kama msimu uliopita.
Washikaji ambao tunapiga nao story na wakati mwingine nilikuwa na wazo na kwenda kuwashirikisha, nataka nifanye kitu hichi kwa ajili yako, wanapokea vizuri, yes. Lakini pia last season Pacome, Yao nikuchekesha, Yao alisha kunifataga akiwa anaomba tufanye Yao Day. Alishanifuataga Yao akasema naomba tufanye Yao Day. Kwa hiyo nikampromise tungefuzu kwenye, yaani tulishapanga ratiba, tungefuzu nusu finali ingekuwa ni Yao Day.
Oh, okay.
Alafu finali tungefanya ya Aucho Day.
Oh, okay.
Lakini bahati mbaya tukaishia kwenye robo na wao wakaelewa. Yaani nishawapigia hesabu kama tukitoka hapa tunakwenda kwenye Yao.
Ni huyu.
Tukitoka kwenye Yao, sasa Yao akawa ananiambia tunafanyaje sasa kwenye siku yangu? Yaani akawa yuko excited, anataka kujua, mtakuwa mnatembea kwa matege au vipi?
Ana matege labda. Kama dume la nyani.
Nikamwambia hapana, wewe tulia, tutafikiria kitu na kitakuwa kizuri.
Ili mtu amkorofishe Ally Kamwe anapaswa kufanya nini?
Awe mnafiki. Mimi nina allergy na watu wanafiki. Mimi naweza nikaelewa watu wote, lakini mtu mnafiki ni mtu ambaye ana sura mbili na ana ndimi mbili. Mimi huyo mtu kwa gharama yoyote nitamuepuka. Na nitakaa naye mbali na hata kuwa rafiki yangu kabisa.
Chakula gani ambacho wewe huli kabisa?
Kabichi.
Kabichi.
Kabichi. Zamani nilikuwa na minyoo ndio ilinifanya nikaamini minyoo ndo kabichi. Kwa hiyo nilipokuwa nakuwa mkubwa nikaanza kuchukia kabichi. Na sili, yaani sasa hivi hata iweje, sina allergy lakini sili kabichi.
Basi wewe mwanangu, mimi mwenyewe sili kabichi.
Uli kabichi. Minyoo.
Chakula gani unachokula sana?
Makande.
Okay.
Makande mimi nakula sana, ndio chakula cha kwanza ni mpare ambacho nilijifunza kupika.
Mpare. Oh, okay.
Sababu nikawa nitaoa mke ambaye hajui kupika, nitapika mwenyewe. Napenda sana makande.
Hivi ukimkuta mtu ana stress za mahusiano, wewe unamfikiriaje?
Ni mtu anayekaribia kupoteza furaha yake kwenye maisha. Kwa sababu mahusiano ni kitu ambacho unakianzisha mwenyewe, uko tayari kuanzisha. Kwa unaanzisha kitu ambacho kitakuvurugia furaha yako, kitakupotezea concentration yako. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye ana stress za mahusiano anatakiwa asifarijiwe, aambiwe ukweli kwamba umeyataka mwenyewe.
Unapo posti mara nyingi masuala yako ya mahusiano huwa unaandika nipo single, nipo single. Na president ni miongoni mwa watu ambao wana comment sana.
Huyu muuni siwezi kugarantia oh, na vitu vingine kama
President bana, kuchekesha. Katikati hapa nilipata mpaka sasa hivi tuna mjadala na president wangu. Nilipata binti wa Kisomali ambaye nilikuwa nataka nimuoe. Ikatakiwa aende mshenga ambaye atazungumza nao wale Kisomali waweze kuniruhusu. Unajua kuna kama mila fulani taratibu. Mpaka leo engineer hajakuwa tayari. Nishamfuata mkewe, nishafuata watu wa karibu, bwana ombeni engineer aende kwenye ile nyumba.
Hakuamini kabisa.
Akaunifuatia yule binti niweze kuoa. Kwa hiyo wana Yanga wajue anayekwamisha mipango yangu mimi ya kuchelewa kuoa ni rais wenu, kwa sababu nimemuomba awe mshenga wangu, ameniambia siko tayari. Ameniambia kabisa siko tayari na hata iweje hawezi akakanyaga.
Kitu gani ambacho ulishakifanya mpaka leo unakijutia?
Kijutia? Sasa vinawaga siri hivyo.
Okay.
Kwa sababu ushavijutia unachana navyo. Vingi lakini.
Okay. Ulishawahi kufanya kitu afu ukasema hiki nimekifanya cha hovyo kweli, afu unacheka mwenyewe, yani cha kuchekesha?
Ushafanya decision nyingi. Yeah, nishafanya vingi. Nakumbuka wakati fulani. Hii sijai kumwambiaga mtu hii. Nilivyokuwa nipo kwenye ndoa. Siku moja nikataka nimsurprise wife. Alikuwa hajui kama najua kupika. Nikasema nimsurprise nipike. Nikapika ugali. Ugali ulikuwa hujaiva mbaya kishezi kwenye sufuria. Alafu ndo kama nacheki saa 11 hivi anakaribia kurudi. Sasa nawaza nifanyeje? Nikatoka nje nikachukua jembe nikachimba kishimo nikafukia sufuria na ugali wake nikafunika. Alafu akarudi akawa anatafuta ile sufuria yake, sufuria yake pendwa. Akawa mpaka leo ndo hii siri, kama atafuatilia atajua ile sufuria yake pendwa niliifukia, niliizika na ugali. Ugali ulikuwa mbaya mbichi. Sasa wakati amerudi sufuria yangu, unajua mwanaume sipo sebuleni hawezi kuuliza kwa sababu wewe baba una vyombo tena. Lakini kwa sababu sebuleni unaangalia pale tamthilia, hii kesi yangu anacheka mwenyewe. Yeye anakomaa na dada wa kazi. Sufuria iko wapi? Nimekausha kimya, kumbe ni mimi huyo. Nilichimbia nikafukia sufuria ya ugali. Rest in peace. Ule ugali na sufuria yake ni kama sanda na mtu.
Nakupa hii quiz nyepesi tu. Mtu mmoja wa kwenda naye mtoko kati ya Alwatan na Privadinho.
Alwatan.
Kwa nini Alwatan?
Ana kifua. Priva shida yake simuamini. Akishalewa. Alwatan ana kifua. Alwatan shafanya naye vitu vingi. Ni mdogo wangu lakini namtrust kwenye safari zangu nyingi kwa sababu ana kitu. Mtu mwingine ambaye simuamini ni yule Ibrahim Mohamed.
Ibrahim Mohamed.
Hata iweje siwezi kutoka naye.
Friji aligandisha.
Ibra anajitabia kujisahau. Inawezekana akazungumza jambo kujisahau, kumbe anatoa ukweli.
Bwana, mpira umekupeleka sehemu gani ambayo hukuwahi kufikiria kabisa?
Mpira umenipa marafiki ambao sikuwahi kufikiria nitakuwa nao. Umenipa kesho ambayo jana sikuwa nimeiona kwa kweli. Yaani bila mpira kesho yangu hii sikuiona jana.
Oh, okay. Wewe unasoma comments kwenye Instagram yako?
Nasoma kwa baadhi ya post. Kuna post nikipost najua tu leo hii ni amsha popo.
Napigwa mawe.
Na post na achana nayo. Lakini ziko post zangu mwenyewe na post na nini. Alafu kuna watu wangu karibu wana reply. Kuna siku naamua leo na engage na mashabiki. Kwa hiyo huwa nasoma baadhi ya
Mtu akikutukana kwenye comment na ni post ambayo wewe huoni sababu ya kutukana, wewe unafanya nini?
Sasa najua nafanya kazi kwenye field ya mpira ambayo ina siasa Simba na Yanga. Mimi kuna mtu anaweza akanifuata tu DM bila kosa lolote. Yaani hata siku hiyo hujapost kabisa. Anakutolea tusi. Mbona leo upo kimya wewe? Yaani unaelewa? Yaani hana sababu hujapost. Pako kimya kabisa hujapost chochote, umetulia zako. Mtu anakuja DM na anakutukana DM akiona hujajibu anakupigia ili usome. Umeelewa? Ili usome. Mwanzoni kipindi cha nyuma nilikuwa na tabia ya kublock watu. Kagundua kimblock anafungua nyingine. Nikasema okay, kwa hiyo watu akinitukana DM, mimi huwaga naenda nacheka.
Moja kati
Unachekesha eh? Nafurahi tena. Wengi nimesha transform wamekuwa marafiki zangu. Wengi ambao wananitukanaga DM. Yaani mtu DM anakufuata anakuambia mbona upo kimya wewe? Ongea leo tukusikie. Sasa ongea nini she?
Mawili ya mwisho. Moja kati ya watu na waposti sana ni MZEE SAIDI ambaye yupo upande wa pili. MZEE SAIDI, kuna tukio lilishawahi kupata kwenye mechi fulani, nafikiri ilikuwa ya msimu uliopita dhidi ya CR Belouizdad. Ulipata hitilafu kidogo. Na watu wengi, kila mtu alizungumza chake. MZEE SAIDI ambaye unamposti sana alisema yule dogo alibebeshwa majini na vitu vingine kama hivyo. Ukikutana naye huwa mnazungumza au
Sijawahi kukutana naye. Ila MZEE SAIDI ni burudani ya football.
Okay.
Wakipata wazee kama wale wengi kwenye mpira wetu, mpira wetu unakuwa na flavor tofauti tofauti. Yaani unahitaji watu kama wale ambao wanaweza kuzungumza, wa kuentertain, wakafurahisha watu. Yuko timu pinzani lakini hajawahi kutukosea heshima Yanga zaidi ya utani. Yaani hata akizungumzia Yanga kuna wakati anakubali, kuna wakati anajifanya, lakini unaona kuna flavor ambayo yuko nayo ambayo imekuwa burudani ya nchi sasa hivi.
Nitajie tu sifa ila mwisho. Nitajie tu sifa za hao watu na kutajia.
Iwe ndani ya uwanja ama nje ya uwanja. Pacome Zouzoua.
Pacome Zouzoua. Mbishi.
Hatula Yao.
Yao mcheshi.
Manager Walter Harrison.
Walter ni mtu asitabirika, si nimekwambia?
Yeah, okay.
Tabiriki.
Okay. Dickson Job.
Kamanda, bwana msheri. Nimeambiwa nitaje sifa moja ya Dickson Job niseme. Ah, wamesema kataa.
Umemlinda.
Kapteni watu wache. Lakini wewe Job ukisikiliza hii naijua sifa yako, ni kulinda tu hapo.
Bakari Mwamnyeto.
Mwamnyeto ustadhi.
Mchezaji anayelalamika sana, hata vitu vidogo vidogo tu yeye lazima alalamike.
Analalamika sana.
Au ananungunika tu, yani ni mtu wa kunungunika tu. Iwe masiara, iwe serious, yeye kitu chochote kitakachofanyika tu.
Mchezaji yaani sio niseme, lakini kwa positive way. Umeona ule Aziz Ki? Yule hata kwenye mechi ataongea na mchezaji wa timu yake, ataongea na refa, ataongea na wapinzani, atakuja kuongea na kocha, ataongea. Yaani Azizi ni mtu ambaye anapenda vitu vitokee, anapenda vitu vitokee.
Mpira. passionate.
Kwa hiyo hata kambini anapenda vitu vitokee. Yaani hata watu wa media mmefika hivi, anaweza akawafuata kuanza kuwalalamika, kwa nini hamjafanya mahojiano mpaka sasa hivi? Kwa hiyo mnafanya hamnipost, unaelewa? Yaani mtu kwa ni mtu ambaye anapenda sana vitu vitokee.
So professional.
Ndio maana-
Mtu mmoja so professional.
Aucho.
Aucho. Okay, kitu chochote ambacho nataka kuambia watu ambao wanamfuatilia Ally Kamwe na masuala mengine ya mahusiano tofauti tu na lile la kumwambia president ndiye anayekwamisha mchakato. Kwa wadada, kitu ambacho nataka kuambia wadada.
Yes. Wadada? Nawapenda sana. Mwenyezi Mungu akijalia mmoja wenu katika nyie atakuja kuwa mke wangu inshallah. Kwa hiyo nikimchagua naomba mumpe ushirikiano.